Kwa upande wa maji, miaka 5 iliyopita tumejitahidi, tulileta shilingi bilioni 13, imefanya miradi 64 ndani hapa, lakini bado miradi mingine inaendelea. Lakini natambua katika miradi ile tatizo letu kubwa, maji yanakuwa machafu. Hivyo tumeanza ujenzi wa machujio kwenye chujio la maji, mradi wa Mwena Liola tayari tulishaleta shilingi bilioni 360, milioni 360 ili kuhakikisha tunapata maji safi na salama mwaka mzima. Hata mvua zinaponyesha, hali ya hewa inapoharibika, tupate maji safi na salama. Vile vile tumeshakamilisha usanifu na tafiti katika maeneo ya Nanganga na Ndanda, na kazi inayofuata sasa ni ujenzi wa machujio hayo mawili kule Nanganga na Ndanda vile vile. Kwa hiyo lengo letu ni kufanya maji yapatikane yakiwa safi na salama. Umeme tunaendelea kumaliza vitongoji vilivyobaki, mambo ni sawa, mambo ni moto. Ndanda oye! Sasa tumekuja kuomba ridhaa kwenu, tupe tena ridhaa yenu ya kuendesha nchi hii ili tukazifanyie kazi na changamoto tukazifanyie kazi changamoto zilizopo tuzimalize, na wanandanda wakae kwa raha mustarehe. Kazi na utu. Wanandanda kule nyuma sijawasikia, hapa mbele madiwani nyamazeni, na vikundi vya hamasa nyamazeni. Nataka kule nyuma kazi na utu. Mmesikia sauti za wanawake, wanaume sijasikia. Wanaume kazi na utu. Mnasonga mbele, asanteni sana. Sasa nimesema kazi na utu, tunasonga mbele. Wanandanda tumekuja kuwaomba mtupe kazi. Tupeni ridhaa tukawafanyie kazi.